Yaani kusema ukweli, umzaniaye kumbe siye jamani. Unajua mtu akikuona anaweza akakudharau kwa kuwa bodi la DCM. Lakini kumbe injini ya Subaru ikitembea tu unasikia nyuma pom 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 pom. Ah, ila Harmonize, yaani naweza nikasema wewe ni Hawa, mimi Adamu. Au wewe Delila, mimi Samson. Tunakuwa Samson na Delila wamekaa kwenye kitanda wakiongea mambo ya mapenzi ya Association Generation Information. Oro ni oro, toka nizaliwe sijawahi kupata mtu mwenye vitu vitamu kama vyako. Naweza nikasema wewe ni mtoto wa 2000.
Yaani mpenzi wangu, yani huko mbona 2000 mbona mbali huko? Au wote yani mashangazi yani. Useme tu 2006 yani.
Tufanye basi wa 3000. Utatu.
3000 eh? Hapo 3000 sawa bwana, naendana na hapo hapo 3000 kwa kweli. Ujue nini? Nakupenda ujue. Wala sema nakupenda. Sijamaliza vitu vyote yani hapa, ningemaliza vyote. Mbona hapo ungechanganyikiwa ndugu yangu.
Unajua mimi nikupongeze sana. Vitu ulivyonipa ukinipa wiki mbili wiki tatu basi mimi nywele zinaota.
Nitakuotesha nywele zingine zile. Ningekupa zote. Ungezimia hapa.
Shikamoo.
Ninachoamini mimi, mwanamke msungo ni yule hajafundwa wala kupelekwa mkoleni. Wewe ni wa design hiyo. Umepata ujasiri wapi wa kutoa wanaume kule nje unaleta ndani kwangu kwenye nyumba yangu ambayo haujui hata gharama ya tofali?
Chefu, nikajua unaongea mambo mengine kumbe unaongea zamani. Hivi wewe ulivyomchukua huyo bwanangu huyo Selengo huyo, unajua mimi nitapoza wapi? Nitapoza kwa mume wako. Una wazimu ujue, unanizingua. Nimemchukua mwenyewe hapa hiki kibaki changu unakimendea. Unamtaka. Unamtaka. Wewe bwana wewe usinizingue. Nitakuzingua, unanijua vizuri.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi, si ndio? Unataka tulete ushindani humu ndani. Na wewe mtu mzima ovyo, umepata ujasiri wapi wa kuja ndani kwangu kufanya uchafu na usegelo wangu? Tena kwenye kitanda na godoro nililonunua mimi. Huoni aibu? Mmekosa nyumba zingine huko, mmekuja kufanyia uchafu kwangu. Hamkuona gesi mpaka mnakuja kufanyia nyumbani kwangu. Sasa subiri, nitakuonesha. Napiga simu polisi, nasema kuwa umekuja kuiba ndani kwangu.
Dada, sikiliza. Dada, please wait. I'm sorry. I'm so sorry. Hapa nilipo mimi sina wazazi. Yatima. Maisha yangu magumu. Dukani nina madeni kibao, kila siku nakopa mimi. Kwa unaponipeleka huko polisi au jela, nitalipaje madeni ya watu? Hivi huu mwezi unakaribia nataka nikafagilie makaburini kwa wazazi wangu. Sasa ukinipeleka kule nitashindwa kwenda. Mimi naomba unisamehe dadangu.
Hizo shida zako peleka kule kwenye kituo cha watoto yatima. Hapa kwangu sitaki. Haya, vaa haraka uondoke. Wewe fanya haraka. Naona sasa tumepandana kichwani. Tunataka kushindana humu ndani.
Yaani unajua mimi hapa sina moyo eh. Wewe unachukua wewe unajindamanga tu, unachukua wewe unachukua wote yani. Nikichukua Solengo unammezea. Yaani wewe si mtu wa ajabu kweli kweli. Wewe uliziki na mume wako eh. Mtu wa ovyo sana wewe, na kutoa hiyo rangi hiyo. Na kutoa show hiyo. Oh, unijui mimi.
Sasa sikia, leo hii ndo utaona ujinga wangu mimi. Wewe naona umenipanda kichwani. Umenishika kichwa changu. Sasa sikiliza, leo hapa unaondoka.
Siku yangu ya kukaa mwisho hapa naondoka, siogopi. Naogopa.
Mimi niondoke basi, nitachekeana na sawa.
Nakuja mimi hapo, aniwezi kitu.
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, uibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua, au sigelo anaeti baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia.
Ah, wapi sasa huko?
Sinaenda huku ndani bwana. Mbona una masiara mengi ujue?
Kwako?
Si ndio kwa mpenzi wangu sasa niende wapi sasa kwingine?
Hebu nisikilize. Mimi hapo naishi na mchizi boti.
Sasa wewe unapoenda huko unaenda kufanya nini? Yaani inabidi mimi huyu niongee naye, nimpange, apangike, nimwambie nina mchumba wangu, mpenzi wangu hani haonekani, anataka kuja kukaa hapa. Nahisi atanielewa, alafu baada ya hapo wewe utakaming.
Yaani wewe yani una masia yani. Umenifurahisha, umenikosha yani kifupi. Yaani si hapo umeimbaje?
Na mpenzi wangu hani, namuita hani, haonekani, hani.
Yaani wewe nilikuwa na mawazo. Lakini hayo mawazo yameenda. Unajua mimi hapa nakutegemea wewe. Yaani wewe hapo sasa hivi umekuwa baba yangu, umekuwa mpenzi wangu, umekuwa kila kitu. Sasa sikiliza, hebu tuende kwanza tukapumzike bwana, nimechoka. Ujue wewe unanizingua, hebu ukamuite shoga yako kwanza niongee naye hapa. Ujue nini mimi hapa, je, ujue mimi nina kipaji cha kuongea? He, atakubali.
Yaani wewe usijali, mimi nitaongea naye. Kwa sababu wewe ukiongea naye hapo ulipo una nuksi, umetoka kufukuzwa kazi. Utafukuzwa na hapa. Dakika za mwisho unakuwa hauna pa kukaa. Wahindi wanasema tumsika himerija heka henge zindeki.
Wewe hapo kuniambia mambo ya nuksi sitaki. Wakati hapo ulikuwa unakula mavyakula ulikuwa unasema hey, wewe hapo ni mzungu. Wewe hapo si mtu aina gani eti hapo una nuksi wewe. Wewe nakumaliza wewe. Sitaki ujue hapa nipo ujue mwenzio nina mawazo. Sasa sikiliza. Kama kamuite jamaa yako aje hapa, mimi hapa nawahudumia wote wawili. Najua wote kuwahudumia wote wawili.
Yaani unatuhudumia vipi na kazi hauna, umefukuzwa kule, hela unatoa wapi za kutuhudumia?
Na hudumiaje? Wewe mwenyewe mchele mchele umekuwa mchele mchele ujioni wewe. Wewe una kitu wewe? Una kitu mara moja tu umeenda. Sikiliza wewe umuitie aje hapa. Namaliza. Napelekea moto, yani sio kitoto, nawamaliza wote wote hapa.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe inabidi sasa hivi uende hata kwa mashoga zako ukajihifadhi. Alafu mimi nitakufuata. Hayo masuala ya kupeleka moto, sijui kupeleka fire, hayo mambo sasa hivi hakuna. Ushanielewa?
Unajua unanidanganya.
Mimi sikudanganyi, mtu mzima naye anadanganywa baby eti. Sasa na hivyo vitunguu vyako vinanikosha. Yaani hivyo vitunguu vyako kama mashamba ya mkonge pale Morogoro. Yaani nina enjoy nikikuona. Wewe nenda, mimi nitaongea naye baadaye, mpenzi wangu utarudi.
Sasa sikiliza nikwambie, yaani usijali, wewe nenda kaongee naye. Alafu
Hebu nyanyuka. Nyanyuka bwana. Nisikilize. Wewe nenda. Alafu mimi nitaongea na mchizi boti. Baada ya hapo nikiongea naye utarudi nyumbani. Na ukija nyumbani nakuwekea ile nyimbo baby come to my bedroom. Come to my bedroom. Ehe.
haya bwana. Haya baadaye basi nitakuja kulala.
Sema kabla hujaenda inabidi kwanza unipe namba ya bosi wako. Yule wa kiume. Yes, katuharibia na sisi tunamharibia.
Ah, usijali bwana, nitakupa baadaye nikija hapa kusazi. Ha, mbona mimi nitakupa hiyo namba, usijali.
Usazi ndo nini?
Ah, yaani kusazi yani kulala. Eh. Haya baadaye basi.
Basi wewe beba begi nenda.
Umbegi utakuja nao bwana, nikija hapa kusazi nitakuchukua umbegi bwana.
Ndani humu kuna panya. Alafu isitoshe hiki ni chumba cha mtu sio maktaba. Wewe nenda jioni tutarudi nalo.
Unajua unanichanganya ujue.
Mimi sikuchanganyi mpenzi, wewe ndo unajichanganya. Yaani wewe mwenyewe ndo unajichanganya. Mimi hata sikuchanganya.
Haya basi unisafirishe hapa.
Haya, nikusafirishe.
Niende nalo.
Udugu, una habari ya mtaa huu?
Habari gani tena hiyo ambayo mimi sina?
Shoga yako matatizo kafumaniwa. Tena kafumaniwa ndani kwa bosi wake.
Kafumaniwa na nani tena? Huyu huyu Beniselengo au kuna mwingine?
Si bora angekuwa huyo huyo Beniselengo. Beniselengo sikachukuliwa na bosi wake.
Najua.
Kafumaniwa shoga na kipala.
Mama, niache dada.
Tena bosi wake kamfukuza. Kaja hapa mkuku mkuku. Mimi nikamwambia tu cha kumsaidia, nitampeleka kwa dalali. Sasa atajua mwenyewe. Akipata kazi asipopata atajua mwenyewe. Mimi ndo hicho tu nilichomsaidia.
Dada, mwana kulifaindi, mwana kuligeti, mchuma janga uliana wakwao. Aka, tualikane tu vigodoro, kusaidiana pa kulala.
Maisha yenyewe magumu. Hapa yenyewe kodi inadaiwa. Tunalipaje?
Sasa mke wangu, muda wote nakuita unaitikia afu hutoki. Ndio nini sasa?
Nimetoka kuoga mume wangu, nilikuwa na njaa.
Mambo yako kujibodoa bodoa, mwisho wa siku unakuta nyumba inaungua huku unaitwa utoke utoke. Mwisho wa siku unaungua huko ndani, watu wanashindwa kukuokoa. Wewe unasikia basi wito. Unaelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya. Mimi nimekuita huyu hapa, amegonga hapa ameingia. Unaitwa nani umesema?
Mimi hapa ninaitwa Matatizo, afu mamangu anaitwa Shida, bibi yangu anaitwa Sikujua. Hayo ndo majina yako yetu yani.
Huyu hapa amekuja. Unajua nilikuwa naongea na madalali hapa kwamba kama kuna mtu anaweza kufanya kazi wamlete, kwa sababu wewe uliniambia unataka mtu mfanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku ameleta huyu Matatizo huyu aje kufanya kazi. Sasa mimi sio mzee sana. Si unaweza kufanya kazi?
Yaani hilo siongee, yaani kuhusu kazi. Mimi mbona hewa sifuri tu jamani. Wewe nipe dakika 5. Hapa nimemaliza, hapo nimemaliza mpaka nje nimemaliza. Hata nguo za ndani wewe nipe tu mimi nafua zote jamani mwe. Hey, kuhusu kazi, mbona sio pa kuongea. Muongee kingine jamani mwe.
Chuma hii.
Kia ngwambie mume wangu. Sawa, mimi nilikuwa na shida na mfanyakazi. Lakini sijataka mama mtu mzima kama huyu. Mimi nilikuwa nataka binti mdogo. Huyu si mama huyu kabisa huyu jamani.
We mama wewe, kuwa na adabu yako. Mimi je mtu mzima mimi. We acha mambo yako bwana we.
Kwani wewe una miaka mingapi?
Mimi yani bado kidogo natimiza miaka 18. Yaani miaka 18 sijatimiza bado yani.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea mji Kasorobali yani. Yaani huko Morogoro yani kwenye mkoa wetu.
Sawa, umeeleweka, lakini humu ndani kazi hakuna.
Lakini mke wangu huyu kama na miaka 18 na maana wewe ndo mkubwa, huyu mdogo. Yaani unaweza hata kumzaa huyu.
Mume wangu miaka 18 lijimama mashavu amemshuka miaka 18 huyu mama mtu mzima. Mimi shida yangu alikuwa ni binti mdogo. Huyu ni mama mtu mzima. Siwezi kumtuma huyu, nitamuonea mpaka aibu. Yaani umri wake kama mama yetu.
Awe koma wewe jamani ka. Hiyo mishavu imekushuka ya kwako wewe. Wewe hujui mishavu yako iliyokushuka.
Msikia Matatizo, nisikilize. Yaani mwisho wa siku, yaani mtu ambaye utakuwa unafanya naye kazi kama ukiwepo hapa ni huyu. Mimi hapa muda mwingi sipo. Yaani nikiwepo labda weekend na kuniona kwa nadra. Kwa hiyo sasa mimi sijui chochote kuhusu wafanyakazi. Huyu ndo anajua. Kwa hiyo sasa kama yeye hajakupitisha wewe, mimi siwezi nikakuruhusu. Kwa hiyo nachokuomba tusamee, lakini kwa maneno labda tuliongea tumekuuzi, ila ikikupendeza naomba uende.
Mama nenda tu. Kwanza anaonekana mimi.
Jamani mama wewe na huruma mwe, we mama. Samahani bwana maadamu, yani hivi vitu nilivyoongea, yani yafute kabisa. Yaani mimi nina roho nzuri. Yaani mbona yani hata shetani ana fadhali kidogo yani. Eti shetani. Hata malaika.
Wewe, hebu nyamaza kwanza.
We Kiza dada nikwambie, yani mimi pakulala sina mwenzio hapa. Unaponiona basi sina pakulala, sina pakula. Yaani nimepata hapa kazi nikifanya mimi nitalala hapo kwenye kibaraza chenu.
Mume wangu, mbona huyu dada anaonekana kama vile hana akili timamu?
Unasema? Sijakusikia. We mama we. We mama we. Unanizingua, unijue vizuri nitawatoa maini hapo.
Hebu nisikilize basi na mimi basi naongea nini? Umesikia? Wewe ulikuwa unatafuta kazi au unatafuta sehemu ambayo ya kulala, umekosa sehemu ya kulala?
Wewe baba mimi nitakutoa maini kwa maana ni
Wewe, umesikia? Kama unatafuta kazi hapo umekosa. Ila kama unatafuta sehemu ya kulala pia hakuna. Alafu pili, kama umechanganyikiwa nenda nje kavue nguo.
Kiza nikwambie yani njoo kiwa zote.
Oya wewe nenda bwana.
Nyumba hii ya kawaida bwana. Hizi nyumba zote kufanya kazi, hii nyumba bwana hamna kitu bwana.
Kibao. Toka.
Weka bwana kufanya wewe hapa.
Toka huko babako anayo.
Mungu umezidi kuongea na madalali mpaka anatuletea vichaa humu ndani.
Nipe simu yangu nimpigie dalali.
Si mwendawazimu kabisa huyu jamani.
Leta nimpigie dalali chizi. Mtu anakuja mtu anamleta huyu.
Halo Baila. Wapo ndani, wapo ndani. Niamini ndugu yangu ninachokwambia, wapo ndani. Wameingia sasa hivi hapa.
Oh shit, listen to me my bro. Listen to me please. Yaani mimi nina uhakika na hichi ninachokizungumza. Yeah. Yeah. Okay, good bro. Sasa basi sawa. Lakini katika hichi please, I'm sorry. I'm so sorry. Naomba usinitaje. Ehe, huo ndo wanaume sasa. Hilo linaitwa kola Mjerumani. Komeo chuma kufuli chuma. Sawa kaka, sawa. Mimi bado natega, akitoka tu nitakujulisha.
Wewe tatizo lako mbabaifu, ulikuja hapa mikono nyuma, unalia, unataka msaada upate kazi. Nimekusaidia, umepata kazi, umeshindwa kurudisha hata fadhila, kuleta hata visenti vya ankara, kuleta maokoto. Umenengeneka huko, umekula maisha, umejisosomola, umehangaika na unola sogojo. We, unapenda malavidavi, unapenda malavidavi. Nilikuwa nakuona tu unakunywa mabia, bia zinahamia chini, unamena chini. Acha ujinga, we unapenda kurudisha fadhila. Sasa hivi amekukuta, unaanza kujuta, umekuja mikono nyuma, juso limekushuka shuu, domo kapochi, nisaidie. Nani akusaidie?
Mkulu, yani nimekuja hapa, yani unisaidie. Yani unajua mwana ameteleza. Nimeteleza nimeanguka. Sasa pa kusimamisha ndio wewe.
Umeteleza matope ya kwapi? Matope ya kwapi? Unajisaulisha eh?
Unajua mkulu, unajua kwamba si unaniona mwenyewe. Nimepiga vishedo vyangu vya uchokozi. Yaani unitengeneze safari hii nikienda nikawanyabue. Hata ikiwa wa mtu nimchukue. Yaani nisifanye kazi pekee yake. Fanya kazi mwingine akiniona nione kama mtoto mdogo. Sasa nimekuja. Nikipata vitu vikubwa vikubwa vitu nakuletea wewe. Mikuku nakuletea wewe. Misamaki nakuletea. Mbona unajinoma? Hey, au unataka mibia ile? Nikupe.
Chefu, unaniona mwamwa, unaniahidi miahadi alafu utimizi. Sasa safari hii nakusaidia, usipotimiza ahadi ya kuleta fadhila hapa utakuja kujuta. Sawa?
Nitengeneze sasa mkubwa, unisamehe. Nimekosa na wewe unioni.
Ngoja nikusafirishe ukapate kazi. Wakulu, wakulungwa, mwana amekosa huyu, amekuja kuomba msamaha, anahitaji kazi, msaidieni wakulungwa, msafirisheni akapate kazi huko akubalike. Kahangaika kweli wakulu, kila anakotafuta kazi huko wanamwambia we sio mtoto wa 2000, we mshangazi, kakae utulie, usifanye kazi. Lakini mumsaidie aonekane kama mtoto wa 2000, aonekane mpya, msaidieni apate kazi. Haya wakulu, msafirisheni akapate kazi. Akatwi kayayuka ghafla kama ushuzi yayu anaenda kupata kazi, lakini msaulifu ajizi madata ule akishafanikiwa unashindwa kurudisha fadhila, hata kurudisha kamkoba kababu apata vihela. Chefu.
Kwa pale binadamu wa kwanza ndio sokwe basi.
Ni sokwe.
Sasa si binadamu wote washabadilika kuwa binadamu, kwani sokwe bado wapo?
Mungu ushaanza sasa vituko vyako hapa.
Hamna, yani pale wanapoendea pale utakuta naye tembo wa kwanza naye alikuwa sokwe hivyo.
Haya basi sawa. Hivi vipi saizi unavyoendelea kwa ndugu yako?
Mimi sasa hivi naendelea vizuri tu. Sio hata ilikuwa ni nini.
Tatizo lako mume wangu wewe ni mvivu kunywa maji. Hivyo kichwa sijui kizunguzungu kwa sababu haunywi maji. Jitahidi kunywa maji mengi mume wangu.
Kumbe. Sema. Pita.
Nipite.
Yajayo kwenye House Girl Pambe.
Hapo ndo kurudisha fadhila. Yaani hapo unanikosha.
Kimya. Kwa nini unadharau wewe? Eh? Au kwa sababu mimi na vihela hela basi unaona kila mtu anaingia humu ndani ni mchawi.
Unachokitaka eh? Si ndio? Unanitafuta si ndio maana? Unanitaka. Unanitaka.
Kwa nini unamaanisha mdogo?
Mimi sio michongo yangu. Nilishaachaga. Hapa komeo chuma, kufuli chuma. Ili linaitwa kola Mjerumani. Limefungwa kwichi kwichi.
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima natikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua. Ausigelo anaekti baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia. Oh, Ausigelo pambe huyo.